Ayatihi, miongoni mwa dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni kutokana na nyinyi wake zenu. Allah anasema litaskunu ilaiha, ili wewe upumzike na yeye apumzike. Na neno sakan ni utulivu wa akili, muwili, saikolojia. Wanazuoni wanakubaliana watu wenye kuishi muda mrefu ni watu wenye kuoa, ndio wanaishi hawana stress. Leo stress ndani ya ndoa zinakujaje? Mpaka mtu anafika pahala anaona kwa ndoa hii bora nife. Ndoa ni raha, ndoa ni starehe, ndoa ni heshima na utukufu wa mwanadamu. Tumekosea wapi? Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah amejalia kati yenu nyinyi wanandoa mapenzi na huruma. Mapenzi na huruma vikishakosekana ndani ya ndoa, ndoa hiyo imekosa mizizi, inakufa, hakuna dawa. Tunkahu lmar'atu liarba'i, mwanamke anaolewa kwa sifa nne, lakini moja ndiye muoaji ameambiwa atazame hapo na muolewaji ameambiwa atazame hapo. Almar'atu tunkahuha lijamaliha, mwanamke unaweza ukamwoa kwa uzuri wake Mungu alivyomuumba pasina kutafuta kingine chochote. Walinasabiha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya nasaba yake tu. Unatazama ukoo ulivyo, unasema kweli mimi niingie hapa, sheria haikatai. Wa maliha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa mali zake. Kisha Mtume akasema walidiniha, mwanamke anaolewa kwa dini yake. Dini nayo ina mvuto. Mwanamke unamuona kabisa anaishi maisha ya heshima, wazazi wake wanaishi maisha ya heshima. Mwanamke anaweza akaolewa kwa dini bila kusema kitu kingine. Mtume saa salam akasema farfadh bidhati dini, kama unataka raha ya ndoa, achana na masuala ya pesa, achana na masuala ya uzuri, wala ya nasaba, wewe fata dini. Usipofata dini, mkono wako utalamba mchanga. Tarbati yadak ni neno la Kiarabu lenye fumbo, utaingiwa hasara. Kwa nini dini? Kwa sababu kwenye dini ndiyo kuna subira. Kwa nini dini? Kwenye dini ndiyo kuna utulivu. Kwa nini dini? Allah anatakiwa ayahukumu maisha ya wanandoa, awe katikati ya maisha ya wanandoa, kila mmoja amuogope Allah ili msifanyiane khiana. Na hili ndio wanazuoni wameliona. Ndoa zote ukizitazama utakuta Mungu aliachwa. Mwanamume anakuwa wakati mwingine ni khainu, mwanamke akuta ni khaina tuna yeye. Ni watu ambao hawajui ndoa tumeenda kufanya nini.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.